Kuelekea kesho ni siku ya tarehe kuu 20, siku ya Ijumaa ambapo Ibraah atakuwa na ngoma yake ya kwanza mwaka wa 2023, mwaka wa wapendanao. Sasa ngoma hii bana inahusu mapenzi ama piano. Kupitia ukurasa official wa Instagram wa Ibraah aliweza kuwaposti walokuwa wako katika penzi zito Kajala na msanii Harmonize na kuandika wanapendezana. Haijulikani ngoma hiyo ambayo itakayotoka itazungumzia penzi la Kajala na Harmonize au mahusiano, lakini hiyo ni kitu ambacho Ibraah amekifanya kupitia ukurasa wake official wa Instagram, amewapost bila ruhusa ya msanii Harmonize. Sasa hii inaonekana kama kuboost siku ya kesho ngoma yake iwe kubwa, au pia ye mwenyewe amemiss penzi la Kajala na msanii Harmonize.
Unamjua sasa hivi msanii Diamond Platnumz hana kiki yoyote hapa mjini, kwa hiyo anajaribu kupita njia ambazo msanii Harmonize amepita.
Wewe una lipi la kusema?
Unakumbuka siku ya jana kulikuwa na happy birthday ya Manara, ndipo Diamond Platnumz akaona atumie njia hiyo hiyo kuweza kutafuta kiki kwenda kwa wananchi, yani kujiunga na club ya Yanga. Lakini baada ya mashabiki kuulizwa vipi mnampokea Diamond Platnumz kuja katika klabu ya Yanga, wananchi wameweza kumkataa na kusema kwamba hatutaki nuksi wala makiki ya kijinga, Harmonize anatutosha, Konde Boy mwingine wa nini? Huku mashabiki hao wakisema kwamba tunamfahamu Diamond Platnumz, yeye ni Simba na msanii Harmonize ni Yanga. Mechi ibake pale pale.